Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Kwanza ningependa kuomba radhi kwamba nimekuja kuchelewa kwa sababu tulipotoka kule kwa Awake kulikuwa na mazishi mawili. Hata sasa hivi tumetoka kwa mazishi mengine hapa Kikoani. Ndugu yetu mmoja alikuwa ametuacha pale Guraya, lakini alhamdulillah tumefika na sifa nilizopata ni nzuri sana. Hata madrasa yangu kutoka Jomvu pia namuona imamu wangu yuko hapa, ustadhi wangu yuko pale. Nimewauliza umeleta watoto wangapi, wakacheka tu. Kwa hivyo nafikiri mshapata challenge, Ustadh Muhammad na Ustadh Rashid, mshapata challenge. Mwakani tunataka tuone vijana hapa pia wa perform. Jambo la pili ni kama alivyozungumza waziri kwamba Wizara ya Elimu yafanya jitihadi kubwa, lakini yanayotaka kufanyika ni mengi. Ushaona? Na naona juhudi kubwa yaingizwa katika secular education pia, kwa sababu tukiangalia mwaka huu basari iliyotoka ni karibu milioni 600 kwa wanafunzi wanaosoma secondary, wanaosoma mpaka university, shilingi 600, milioni 600 kwa serikali yetu ya kaunti ya Mombasa imeweza kutoa. Lakini sisi twasukuma zaidi kwa sababu challenges ambazo tuko nazo, ikiwa tutaweka dini yetu katika njia ya sawa sawa, zile challenge nyingi zinaweza kuepuka. Kwa mfano challenge za madawa, challenge za mgokaa, challenges za itikadi kali. Ikiwa watoto watapata fursa nzuri katika madrasa, challenge kama hizo tutaweza kuzipunguza, labda kuziondoa kabisa, kwa sababu nina imani mtoto akisoma vizuri madrasa na ahitimu, sidhani kama ataweza kuingia katika mgokaa ama aingie katika madawa mengine ya kulevya. Lakini changamoto kubwa iliyoko ni kwamba madrasa zetu kwanza nyingi ni za kibinafsi. Mwalimu madrasa ni yake. Ikiwa mwalimu hayuko, watoto hawana mtu wa kuwafundisha. Mwalimu hana mshahara wa maana. Walimu wetu wengi alipwa nyingi, alipwa 5,000, 6,000, 7,000, na hao ndio watarajia wasomeshe watoto wetu. Hata katika wale wafanyaji kazi wa nyumbani kuna wengine walipwa vizuri zaidi kuliko walimu wetu wa madrasa. Na hii waziri tunaweza kuiboresha kwa sababu katika kaunti kama Mombasa elimu ya madrasa ni katika tamaduni zetu, mbali na kuwa ni dini, lakini ni katika tamaduni zetu hapa. Ni utamaduni wetu kwamba mtoto ende madrasa asome elimu ya dini. Kama amesoma skuli hakusoma, hiyo ni shauri nyingine, lakini katika tamaduni ni kwamba lazima mtoto ende madrasa akasomeshwe. Kwa hivyo nyinyi katika serikali ya kaunti ya Mombasa mnaweza kuweka mfuko wa kulipa walimu wa madrasa, na hiyo mtakuwa hamjavunja sheria yote, kwamba hawa tumewachukua ni walimu 200, ni 300 ambao twawalipa kila mwezi shilingi 10,000. Na hii elimu ya madrasa itachukuliwa kama ECD, kwa sababu pale mtoto akiingia madrasa akianza kufundishwa alif b ni kama vile kumpeleka ECD afundishwe 1 2 A A E I O U A B C D na mambo kama hayo. Kwa hivyo muangalie mtaweza kuifanya vipi, kwa sababu wewe ndio waziri na wewe ndio wapeleka miswada katika bunge la kaunti ya Mombasa. Mutenge pesa labda kwa mwaka ujao tuanze na trial. Hawa walimu hata ukiwapeleka refresher course ngapi, lakini ikiwa mshahara mwisho wa mwezi hana, akiwa pale refresher course atakuwa afikiria mimi leo ni tarehe 21, kesho kutwa ni tarehe 30, Wale wazazi mwezi uliopita ni wazazi watano tu ndio walilipa, mwezi huu watalipa wangapi? Kwa hivyo hata hizo refresher course nini hazitatusaidia. Ushaona? Kusaidia ni kwamba kwanza wawe na reliable source of income walimu wetu. Ushaona? Wakishapata reliable source of income, wajua kwamba mimi mwisho wa mwezi county itaweka pesa hizi kwenye akaunti yangu, atakuwa hana shida. Na si jambo ambalo haliwezekani, kwa sababu county kila miezi mitatu yachukua vijana wale wa Mombasa yangu ambao ni vijana 3,000 na elfu ngapi waziri? 15,000. Na huwa ni vijana wangapi? 3,000. Kwa hivyo hiyo ni 45 million kwa mwezi, kwa muda wa miezi mitatu. Ushaona? Ikiwa tutapata watoto wetu, walimu wetu 200, 300, hata 500, hata 500. 500 itakuwa ni milioni 5 kwa mwezi, kwa hisabu ya shilingi 10,000 kila mwezi. Ushaona? Kwa hivyo ni jambo ambalo lazima tulifikirie, kwa sababu tusipolifanya sisi hivi sasa, kaunti yetu ina bahati. Wabunge wote ambao ni wabunge wanaowakilisha hapa Mombasa ni Waislamu. Senator Muislamu, Women Rep Muislamu, Governor Muislamu, Speaker Muislamu. Majority ya wabunge katika bunge la kaunti ya Mombasa ni Waislamu. Kwa hivyo hatuna sababu kwa nini tusifanye. Yule mheshimiwa mbunge wa Galole, Mheshimiwa Said Heribaye, ametoa kiwango fulani cha CDF kulipa walimu wa madrasa katika constituency yake kule Tana River. Kwa hivyo ikiwa yeye ameweza kufanya katika constituency yake, sisi kwa nini hatuwezi kufanya katika kaunti yetu ambao ni kaunti yenye majority ya Waislamu, yenye madrasa, na hii itachangia pakubwa kuweza kuinua jamii ili tuepukane na vita vya uhalifu, visa vya madawa ya kulevya na visa vingine ambavyo vinapoteza ama vinaharibu jina la kaunti yetu. Kwa hayo mengi, hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.